Kamoro, Kaunti ya Kirinyaga na kufariki mapema hii leo. Wakazi wanashuku baada ya kupata vipande vya mwili wake uliokanyagwa ukiwa umetapakaa kwenye reli. Kulingana na walioshuhudia, mwanaume huyo aliyekuwa anaugua maradhi ya kiakili alikuwa na tabia ya kulala kwenye reli hiyo na hata kupika chakula usiku kwenye reli hiyo.
Pata huyu kijana yetu tukaitwa, kulikuwa asubuhi ya biashara hapo saa 1 ilikuwa inaelekea. Nikaulizwa ako wapi Mwangi? Nikasema Mwangi ako kwa mboma. Nikaulizwa, nikaambiwa nimuite. Nikamwambia Mwangi hawezi toka kwa nyumba, ndio amegongwa kwa mguu na pikipiki. Nikamwambia si uniambie ni nini inaendelea? Akaniambia tumeona mwili ya huyu kijana wenu ukiwa huko reli na vile umekaa ni kama ya ndesi. Nikamwambia mlinjua aje? Akaniambia hatuka na uhakika, lakini tunaona ni kama yeye juu nguo zake zenye alikuwa amevaa ziko huko kwa reli na imekatakatwa na nyama zake tumeiona, tukaona hata kichwa yake. Hata tulikuwa tumekirashiwa nyama zake tuliokota kuokota moja moja.
Hapa usiku tulisikia kwamba yenyewe kuna jamaa alikanyangwa na gari ya moshi ambayo ilikuwa ikielekea Karatina pande wakati wa usiku, na inaonekana kwamba tulipokuja hapa tukaona kwamba kama ni nguo zile suruali yake ya jini ilikuwa amevalia, unaona kwamba yenyewe kipisi kimoja kinaonekana pande hii, ingine imeonekana pande ile ingine. Kama ni mapisi ya nini, kama zile ya nyama zake na mifupa tunaziona mbali, tulikuwa tukiziona mbali mbali. Na sasa hiyo gari ya moshi ilienda, inaonekana ni kana kwamba ilirudia hapa tena kabla asubuhi ifike, kwa sababu wenyewe hata hakupatikana, hata nyama zake zilikuwa zimekatakatwa.
Ni habari ya kusikitisha sana na tunasema pole